Katika maisha yangu kuna kipindi ambacho nilikuwa nashindwa kuomba kwa muda mrefu. Kwa hiyo nakuta naomba dakika 3, nimeshachoka, sitamani tena kuendelea kuomba kwa sababu nilikuwa nachoka sana. Kila nikiingia kuomba nakuta nimechoka, sina hamu ya kuomba, najikuta tunaenda kulala. Sasa nilikuwa sielewi mambo gani ambayo yanasababisha mimi nishindwe kuomba kwa muda mrefu. Na siku ambapo nilikuja kujua kuwa siri zile nilivyozitambua, nikajikuta naanza kuomba kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa nini nilianza kuomba kwa muda mrefu? Kwa sababu kuna siri ambayo nilikuwa naijua. Na ukitaka kuomba ama uanze kuomba kwa muda mrefu, kuna vitu vingi sana na kuna mambo mengi sana ambayo kama utayajua, basi hayo mambo yatakuwezesha na yatasababisha uanze kuomba kwa muda mrefu. Jambo la kwanza ni kumjua Mungu. Kwa hiyo pale ambapo wewe unamjua Mungu moja kwa moja utaanza kuomba kwa muda mrefu, kwa sababu umeshamjua na umeshamtambua. Umeshajua kuwa huyu ni nani kwako. Umeshamtambua kuwa huyu anapaswa, anahitaji jambo gani na anapenda kitu gani. Na moja ya jambo ambalo linawasumbua watu wengi sana ni kwa sababu wameshindwa kumjua Mungu, na ile hali ya kushindwa kumjua Mungu inasababisha washindwe kuomba kwa muda mrefu. Na unapokuwa umeshindwa kumjua Mungu, yani lazima umjue Mungu yupoje, lazima uzijue tabia za Mungu, ni lazima ujue kuwa Mungu anakusikia. Kwa hiyo ukijua mambo yale ambayo Mungu anayopendezwa nayo ama anayoyataka ama tabia zake, itakusababisha uombe kwa muda mrefu. Sasa watu wengi sana wanapokuwa wanaomba hawaelewi kwamba Mungu yupo, hawaelewi kwamba uwepo wa Mungu upo, na kwa sababu ya kufundishwa ilivyo tofauti, wamejikuta wanashindwa kuelewa kile kitu ambacho Mungu alitaka wakifanye. Jambo la pili, kutambua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unajua nafasi ya Mungu inakusababisha uombe kwa muda mrefu, kwa sababu lazima utambue kuwa Mungu ni nani kwako. Kwa hiyo ukitambua kuwa Mungu kwangu mimi ni baba, nafasi nyingine ukatambua kuwa Mungu kwangu mimi ni kiongozi ambaye napaswa mimi kuongozwa na Mungu, sio mimi nimuongoze Mungu, bali Mungu aniongoze mimi. Kutambua kuwa nafasi kuwa Mungu ni rafiki yangu mimi wa karibu. Kwa hiyo kuna lugha ama kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya pale ambapo unakuwa na Mungu. Kwa hiyo ukitambua kuwa Mungu ni rafiki, Mungu ni baba, Mungu ni kiongozi, Mungu ndiye kila kitu katika maisha yako, basi hiyo itasababisha uanze kuomba kwa muda mrefu.